Mtazamaji, ripoti ya uchunguzi wa mwili wa Julie Wangui ilionyesha kuwa alifariki katika hali ya kimaumbile imekataliwa na familia yake. Wataalam wa uchunguzi wa maiti waligundua mshipa wa damu ulipasuka, hali iliyowafanya kuafikia uamuzi kuwa chanzo cha kifo cha Wangui kilikuwa mpasuko wa mshipa wa nyuma wa ubongo. Hata hivyo, familia imepinga uamuzi huo ikidai ipo njama ya kuficha ukweli, hatua iliyosababisha vurugu katika hospitali ya Cottage mjini Nanyuki na kuwalazimu wataalam hao kuondoka. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 30 ambaye inadaiwa alifariki akiwa chini ya ulinzi wa polisi alikamatwa wiki 2 zilizopita kuhusiana na maandamano ya Sabasaba.
Ya leo si jawabu, ilikuwa ya kutuletea uongo, kutuletea nini. Tumeona DCI wakitupatia uongo, tumeona na madaktari wakituletea uongo ya kila kitu. Ile kifo ya Julie si vile wanasema ati ni natural death. Ya Julie ni hao hao ndio wako na collaboration, na kuna vitu nyingi sana wamefanya.
We have been traumatized. We don't sleep. Like me last night, I don't sleep. I have not even eaten. Nobody's eating. Why should they punish us like that? Now we don't know what to do, but we are not going to get out of here until they give us the body.
We do not have any hospital records to say that this is what happened to her brain. She was bleeding in her cranium. She was doing this and this and this. What we have is a postmortem report based on what they say are medical records that have not been availed to the family. So how does the family confirm that this is actually what happened in theater when Julie was under the custody of Nanyuki Cottage Hospital?